Nimechoka sana, hebu nipelekee maji bafuni nioge kwanza, nipunguze uchovu.
Mume wangu mimi nimechoka, eti nione huruma mwenzio basi. We Mafuru, kamwekee babako maji ya kuoga.
Wewe acha dharau.
We mtoto, naomba usinizoee. Unapoagizwa na mtu mzima huwa unafuata maagizo. Peleka maji huko kione.
Wewe haujafunzwa kwenu? Mwanamke unakuwa na mapembe kwenye miji za watu. Atoka hapa, nenda kwenu. Shetani toka hapa.
Hivi nyie, nani kawapa ruksa ya kufoka hapa nyumbani kwangu? Eh? Mmenisahau? We mwanamke, kati yako wewe na Mafuru nani anapaswa kunipelekea maji bafuni? Mbona unajishusha sana wewe? Eh?
Lakini mume wangu mimi nimechoka.
Baba wewe fukuza.
Mafuru tulia, usinikere, sawa? We mwanamke, kwa wewe huoni kwamba mimi nimetoka kwenye mizunguko yangu, nimechoka sana, nahitaji kuoga? Hmm? Mbona ufikirii swala kama hilo? Mafuru leo anipelekee maji, wewe uko hapo umekaa. Ah.
Lakini hapa nyumbani hamnipendi. Kila siku mnanisemea mimi tu, sijui nimewakosea nini. Ah.
We nenda.
Isla Beats Vibe.
Nawaona, sijui na nyewe mnaniona.
Mvuruga mambo kashafika. Yaani huyu mtoto hataki kuniona mimi nafurahi hata kidogo. Yaani
Ah, we Mafuru, nenda ndani ukajisomee. Ah, choma ndani.
Baba, subiri nikupe tiba. Huu muda unaouchezea kesho utajuta. Hapo mnapendana kwa sababu chakula kipo ndani. Ila kikisha ndo utaona maisha yanataka mipango. Baba, huyo mwanamke ana uchungu na wewe. Ufe maskini yeye ajali, ndo maana hajawahi kukuambia uende kufanya kazi. Hata ukifa sasa hivi atapata mwingine kabla hujazikwa. Baba, ona nakuzomea hivi.
We mtoto, we mbona ni mwongo hivi? Mume wangu, mtoto wako ni mwongo. Kila siku nakwambia mtoto wako mbea. Kione.
Baba, kama wewe ni mpambanaji, huyo sio mwanamke wa kupambana naye. Tuko hapa.
Isla Beats Vibe.
Wangu, mi nimepata wazo. Sasa hivi maisha yetu yalivyokuwa magumu hapa, na imani we mwenyewe unaona ni changamoto sana. Kwa hiyo nimepata wazo, kwa nini saizi usianze kuuza mboga mboga?
Jamani, mboga mboga tena?
Ya, kidogo unachokipata na hiki kidogo changu tukiunganisha tunapata kikubwa. Wanandoa ndo wanaishi hivyo kwa mipango. Wewe unaonaje?
Makubwa. Hivi we mwanaume, kati yangu mimi na wewe, nani anatakiwa afanye biashara? Eh? Mimi ni mwanamke, we ni mwanaume, natakiwa upambane. Mi kazi yangu ni kula tu. Unajisahau eh? Haujui majukumu yako. Ha. Kwa hiyo umenioa mimi ili nije kuuza mboga mboga hapa. We si kichwa cha familia au unajizima data na kusahau majukumu yako kama mwanaume?
Mke wangu, maisha ni kusaidiana. Pia tukifanya biashara kwa pamoja tutawahi kufikia malengo sana. Sasa haya, mi nikienda kujitafuta, wewe hapa nyumbani unabaki unafanya kazi gani?
Kama umenichoka, niambie mapema mimi niondoke. Kwanza nakuvumilia sana. Ushawahi kunipa nini wewe? Ona wanaume wenzako wanavyowapendezesha wanawake zao. Eh? Eti wewe oh, mke wangu nisaidie kuuza mchicha. Hata hauna aibu. Hebu ona aibu basi.
Ah, basi natosha. Huo ulikuwa ushauri tu, mimi kama kichwa cha familia na kushirikisha mawazo. Kwani ni vita jamaa?
Unapenda kunikera tu. Mwanaume majukumu yako ni kutunza familia. Kama umenichoka mapema kwetu sijaua baba.
Okay.
Hautaki kutafuta, unataka nani akutafutie? Ah, umeanza kuleta ubabe. Mimi ni mwanafunzi, ila nasaidiana na baba kutafuta. Wewe ni nani sasa tukutafutie? Hiyo tabia yako utazunguka kila nyumba, lakini utashindwa.
Is Love Beats Vibe.
Nasoma kwa shida, eti baba yeye haoni. Ona sina viatu, mwanafunzi nakuwa kama kibaka. Kweli nitatimiza ndoto ya kuwa mwalimu kweli? Mimi ndo Mafuru. Walitaka kuniita Masangara nikakataa. Nataka nianze kubadilika badilika kama Madegere, ila mimi ni Mafuru.
Is Love Beats Vibe.